Hata tuwe wote nipe sapoti.
Haya basi nitakupa ushirikiano na mimi nitachukua. Kama shughuli isipoeleweka eleweka shoga mimi naona naondoka.
Fanya hivyo. Fanya hivyo shoga yangu nipe.
Tena kuchungulia tu kidogo. Unajua mimi mamishemishe. Sina Wewe tufuate baya.
Wachuchumia miguu.
Wewe. Hatuna baya.
Kama nakuona vile.
Dada. Hapa nita shangu nikasuke. Maana naona vinywele nywele vyenyewe naviona.
Ngeni mimi unikaribishi ndani.
Karibu.
Ya hadi usiku wa manane, kijana kaosha viatu, anaota viatu vya damani, wasichana wanapita, harufu ya mafuta rahisi, lakini wanang'aa kama wanaenda kwenye harusi. Manzese, Manzese, hey. Hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua. Manzese, Manzese, hey. Tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, Manzese, hata nikitoka roho inabaki huku.
Leo imekuwa siku ya kipekee sana.
Kwa nini?
Yaani mpaka ule uchovu wa njaa, zile njaa.
Njaa imekata. Kwa nini?
Leo sijui umeniamulia.
Nilikumisi.
Natamani kila siku yani. Sema neno umeshang'ang'ania kule, ungekuwa kukuja hapo tukakaa wote. Basi shida nini tu mama?
Hamna, mambo taratibu bana. Mimi mwenyewe nimeenjoy. Yaani si unaona sio kwa joto hili, yani mpaka majasho.
Kwanza ni hizi raha hizi nilikuwa nazipata kila siku.
Usijali, mimi wako. Yaani raha zipo kila siku, yani utafurahi wewe na utachoka wewe.
Sema ananipa vitu kwa mafungu. Ananipimia mpaka huyu.
Hamna, kuna muda mtu unakuwa kama leo nimeamua nifanye kitu fulani na wewe. Sema kuna muda mtu unakuwa una mambo yako kichwani, yani unakuwa hauko normal. Kuna muda unakuwa kuna vitu kichwani vinakuwa vinakuchanganya, lakini leo nimefanya hiki nikiwa niko normal. Hivyo ndio maana umefurahi na nimepanga nikufurahishe. Yaani leo nimekuwa special kwako.
Kwa kusema nataka uondoke.
Ehe, nataka niondoke muda.
Kweli.
Mm?
Nakuona nini?
Ama tutamiti, tutawasiliana.
Shida yako wewe simu ushiki, yani kwanza ni sasa hivi mwanangu.
Nitashika kuanzia sasa.
Unavyotoka tu hapo barabarani mimi nahisi watu watakuwa na hawaniibii kweli.
Wewe
Basi naongea kweli.
Hamna, mimi wako.
Kweli.
Kuwa na amani bana. Mbona hujiamini? Yaani huko nilikotoka nimeacha nyumba ngapi mpaka nimekuja hapa?
Wewe siku zote wanasema kizuri kinafanya. Kinajiuza, unategemea unapopita mabarabarani watu wakuone.
Yaani sina mtu mwingine, yaani mimi ni wewe. Ndio maana nagharamika, napoteza pesa zangu kwa sababu yako. Yaani nafanya kila kitu kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda na wewe. Yaani mimi wewe wangu na wewe mimi ni wako hivyo.
Ila leo umeniweza.
Nilipania, nilifanya kitu fulani.
Umeniweza.
Nataka ulizike na mimi nilizike, mambo yaende.
Niage bidii sasa.
Huyu bwana mwingine nimechoka.
Usiamini. Wewe unataka kuondoka. Masaa mwisho mwisho.
Kesho tutarudia.
Kwanza ni kesho ndivyo mbali kweli. Yaani usiku na haraji.
Wewe una uchu mloo, hujatosheka tu.
Au Nataka niote manyoka nyoka yananikimbiza kitanda. Naona kitanda chenyewe kikubwa.
Kuwa mtu wa kuridhika basi. Kesho. Nakupenda.
Yaani huko nje huko mimi nikiwakuta wamekushika hata mkono na akata mikono.
Amna, amna. Amna.
Mtoto
Mimi ni wako, hata usijali.
Kama mtoto 2000 vile.
Umeenjoy.
Yaani leo ndio amekupania tulipotoka. Au leo wazi mikoba maana
Kawaida bana. Amna, mimi sina mambo hayo bana, mimi sipo huko. Vikoba na mimi wapi na wapi? Sina mambo hayo, mimi niko mimi kama mimi. Yaani sina mambo hayo. Yaani wewe, yaani kwa muda mimi sina. Mimi sio kama wanawake wa Uswahilini au mambo ya mikoba, muamala nini. Yaani mimi siko hivyo.
Utakuja
Mimi nayapenda na kuyajali maisha yangu. Sitaki kukaa roho juu.
Utakuja uniue kabisa mimi.
Hamna baby.
Yaani kwanza hiyo rangi. Da. Na asante sana.
Haya baby, mimi nataka niende na majukumu mengine. Haya.
Nadhani ile issue yetu sasa tutaitumia James ndio.
John nakutumia hata usijali. Mimi sijai kukudanganya na sitakudanganya.
Au unaniletea?
Nitakutumia.
Ah, poa, mimi haina shida.
Na poa.
Ya hadi usiku wa manane, kijana kaosha viatu, anaota viatu vya damani, wasichana wanapita, harufu ya mafuta rahisi, lakini wanang'aa kama wanaenda kwenye harusi. Manzese, Manzese, hey. Hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, kelele na giza, lakini moyo unaungua. Manzese, Manzese, hey. Tunahema kwa tabu, tunacheka kwa nguvu. Manzese, Manzese, hata nikitoka
Fresh.
Za siku.
Fresh mwanangu.
Mbona umepotea mselangu vipi?
Ah, kupotea wapi?
Umepotelea?
Huwezi kupotea. Yaani hapa nilikuwa nimeenda kuusaka mzigo uchanika kule ndani ndani.
Ah, wifi kakubana.
Wapi wewe wifi umeshamuona toka umefika hapo, mbona unaanza kunichawia tena?
Wenyewe mtabiriki nyewe wanaume mambo mengi sana.
Wewe unatabirika.
Ah, mimi natabirika, mimi si mwanamke.
Ah, tena kama wewe na mizigo mingi unaonga, yani wewe hela zinakuja.
Ah, naonga hapo ushaniona mimi nipo single.
Ah ah. Mimi nakudai hela kibao kweli.
Hela wapi hizo, nisamee tu wewe.
Ah. Sikusamee, hela ziko pale pale, hesabu yetu iko pale pale.
Wapi hizo zishapita hizo tushakula. Hela zinatafuta mselangu siwazi.
Ah, natafuta haya. Fresh, nielekeze mwanangu, maana mambo yashakuwa mengi.
Ah, nimekuja kuangalia maelekezo nayo.
Ah, mzigo tunaona hapa nimetulia nao nini?
Ah, ndo umetulia nao au vipi?
Ah.
Maana watu so walikuwa wanasumbua.
Kwanza ujue nakudai.
Wanasumbua. Maana shilingi ngapi na mselangu ashapita.
Shapita kwenye hela, hela haipiti.
Inapita hela unasamee sababu mara 70. Si unaelewa tena sisi tunaishi kwa kodi.
Kuna kichwa
Kichwa.
haribika yani hapo.
Ah, kwa hiyo nielekeze sasa unanipangaje?
Huu mzigo 30,000 mzee. Hesabu yangu inakuwa 30 hapo.
30,000. Nakugea 30,000 yako nikienda kuzungusha na kukuelekeza.
Saa ngapi?
Kwenye saa tatu tatu hivi.
Ah. Sasa ushakuwa usiku.
Saa 3 saa 2 msilangu.
Ah, mbali sana huko. Mimi nataka saa 12 maokoto.
Basi fanya hata saa 1 nikuletea, saa 1 saa 2 uhakika.
Mimi nikwambia saa 12 kama uko tayari nikabidhi mzigo, kama hutaki nimsubiri dogo Chanika.
Ah, basi fanya saa 1 nitakuletea.
Saa 12 bwana, vipi?
Ah, saa 12 nitakuletea, usiwaze usiwaze.
Eh, yani niletea hata nusu 15,000 hivi mimi nipate kuishi hapa. Sina unga, sina mboga, sielewi.
Haina noma nakuletea uhakika, uhakika.
Kwa sababu mzigo bado wa moto. Huu mzigo kama jini, yani huu mzigo kama jini. Nakabidhi mzigo wewe saa 1, saa 12 hiyo. Harakati zangu wewe, ukishamaliza harakati zako nipe hata nusu.
Ah, usiwaze usiwaze.
Si unaelewa?
Usiwaze nitakupitishia.
Unanielewa tu show zangu. Leta mbwembwe nyingi sasa.
Ah, usiwaze msilangu nakuaminia.
Wewe leta za mbwembwe nyingi hela hapa. Kama safi safi. Wewe shika mzigo hapa. Wewe leta safi safi tu hapo, baadaye tutakuja tuone mabaya. Auonge sawa mzee?
Hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese,
Vipi malobi? Kama kawaida. Kwa familia yangu kama kawaida.
Fresh vipi? Mzima.
Chewa.
Maisha yanaendaje?
Ndio hivyo mdogo mdogo, sio tena tupo maskani tunasikilizia mazingira.
Ni nielekeze.
Unaona maskani hoja muda wote rafiki yangu nakusikilizia.
Maskani nakujaje pale kujichoa msilangu wewe mwenyewe si unaelewa sisi.
Hamna. Wewe unakuja hapa, wewe sio itikeli zetu.
Wewe unakujichoa aje.
Hatunaga ile swajua
Eh, so unaona pale watu wengi shazi media au.
baridi sio tuna baridi.
Oh yeah hapa. Hapa kuna namna gani 30,000 hapo inatakiwa ufanyeje? Na sisi tupate faida ili tumtelekezee Blaza Abdalla na sisi tupate nini?
Kweli mwanangu.
Kula, si unaelewa tena.
Chochote kitu swajua. Swajua maisha yetu ya bongo swajua baridi, baridi.
Eh, haina no. Ufanye kweli sasa usije ukazingua. Si unaelewa? Fanya kweli sasa.
Baridi.
Ya hadi usiku wa manane, kijana kaosha viatu, anaota viatu vya damani,